Our team, our own Amorim, our own Casemiro, our own nani, our own Mbeumo, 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 Mbeumo. Awana, next week ni kama nitanyoa style ya Mbeumo. Ile siku anafunga hat-trick. Internet never forgets. Ile siku Mbeumo anafunga hat-trick, nitanyoa kama yeye. Sasa kiberiti, hii kiberiti inafanya nini kwa rekodi? Na wazazi wanaona siku hizi. Inataka kuchoma picha. Sasa being K-Town Sunday service, leo sitaki kupoteza wakati. Mark Jel was supposed to give us the sermon this week, lakini due to unavoidable circumstance, ama acha nijaribu kumtafuta hapa. Mark, Mark, kwa sababu kupata Mark itasumbua, we can't stop our service because of him. So straight into the New Testament. The book of today K-Town Sunday service come from the book of Philippians 4 verse 4. Philippians 4 verse 4. Najua watu wengi mnasema, oh, sasa you are going religious. Oh, unajua sisi Gen Z hatuendangi kanisa. Oh, unajua all of us bana, we believe for natural thing. And it's not about being religious or it's not about maybe me, I'm an SDA, but now today I'm conducting a Sunday service. I'm going Apostle Ondiek. Apostle. Well, do Apostle rhyme? Call me Reverend, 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 Reverend stroke Apostle Ondiek. Our book comes from the book of Philippians 4 verse 4. Philippians 4 verse 4. I know all of you like mnajua hii verse. Let me read to you, or let me shout to you because nyinyi tumejaribu kuread ni kama hamsikii. So let us, let us. What? Let me read for you, shout for you the verse, Philippians 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Kwa sababu najua Kitale kizungu kidogo inasumbua. Inasema furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Amen. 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 Kitu ya maana hapa ni kufurahi. Kwa WhatsApp pale, kwa naitwangaje ile kitu yenye watu huandika WhatsApp. Niko na rafiki yangu mwingine ameandika quality never, sijui quality never, sijui nini out nini, lakini yangu inakuanga pleasure activist. So being a pleasure activist today, I'm gonna maybe say to you, you're supposed to be happy as a person, as maybe as an animal, acha nitumie as a person, naona inasumbua.